Ya Christina. Anytime ukija studio, si cameraman, si watu wa sound, si nani, yani watu wanajaa, watu wanafurahi sana. Wengine ukiwauliza mbona mwafurahi, wanasema anatubariki tu, lakini pia ni mrembo. Hata director anakubali, sio? Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu alikuumba akiwa ameshiba vizuri na ni baraka, sio?
Ametii kabisa.
Na amefanya umeng'ara. Karibu sana, good to have you tena hapa Kenya. Umeshindaje? Ehe. Maisha imekuwa salama eh? Bas hapo sawa. Habari ya Tanzania?
Tanzania tuko sawa, siasa tu ndo zinatupeleka, lakini ni sawa.
Na tunazidi kuombea kwamba mtakuwa na transition nzuri.
Tuombeeni kabisa. Kabisa kabisa.
Naam.
Yeah.
Mziki imekuwaje kwako?
Muziki uko sawa. Yeah, uko sawa kabisa.
Yaani Christina hujachange, wewe tu ni mtu tu wa majibu, yani unajibu tu sawa. Tuko fit. Hapo sawa.
Yeah.
Na Bwana amekusaidia sana katika muziki.
Amen. Mungu amesaidia sana. Yeah.
Amen. Sijui utaambia nini wana Kenya, manake tumekuwa tunakupenda sana, tunakusupport siku zote.
Niwashukuru tu sana kwa support kubwa ambayo napata kwa wana Kenya, lakini ukweli na mimi nawapenda. Si ndio?
Ni kweli.
Upendo unaendaga hivi.
Kwa sababu tumekupenda hata wewe unatupenda.
Kabisa.
Na tunashukuru manake unatembea Kenya sana.
Yeah, lakini sasa hivi tena nitamama kidogo, nataka kwenda Kigali. So msishangae.
Watu wa Kigali wameleta shida. Eh? Tafadhali msinyang'anye Shusho wetu. Eh? Tunashukuru. Leo afternoon kuna jambo la tendeka pale Sitom Valley Road.
Ndio kakangu.
Sijui wewe umetuandalia nini kama Christina Shusho?
Kama Christina Shusho kwanza ni kwamba ninaungana na Alam. Si Christina Shusho peke yangu.
Naam.
Hiyo mchana nitakuwa na Alam kutoka Kigali, na mimi nikiwa Alam Tanzania, nikiwa na Alam Kenya, na Bishop wetu yuko hapa. So vitu vyote vimekamilika.
Alafu tuko na Alam Eastlands. Upande ule wa pili.
Kwa hiyo mimi ile kitu naamini ni kujifunza kila mara. Napenda sana hawa ndugu zetu kutoka Rwanda.
Naam.
Wana staili tofauti kabisa na zile za kwetu, jinsi ya kumsifu Mungu, na mara zote nikiziona huwa nafurahia kwa sababu ni kitu unique, hatuna hiyo kitu.
True.
Wamenipeleka sana Rwanda, nimekuwa nao, wamekuwa ni marafiki, wamekuwa ndugu zangu. Kwa hiyo tunamfurahia tena Mungu kuwa pamoja Kenya, Nairobi.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo tutarajie kuabudu.
Watu waje tu, tutarajie kuabudu, tusifu Mungu sana sana. Ni wazuri, in fact ni wazuri. Na tucheze Kirwanda, kuna ngoma zile.
Aha.
Yeah.
Tukiwa na wewe siku zote, nafikiri ni pia opportunity nzuri ya kuzungumza na wanamuziki wetu haswa humu nchini, na tunakupatia nafasi tu kimziki.
Yeah. Aki unaniletea.
Siwezi kuacha bila kulitaja hilo jambo.
Hapana. Naomba leo nisiongee sana maana unanileteaga issues.
Last time nilikuletea issue.
Unanigombanisha na watu. Na sitaki kugombana na watu. In fact ninawapenda.
Naam.
Niseme tu kitu kimoja, juzi nimeona ngoma nyingine hapo ya Daddy Owen.
Yes.
Nilimwandikia, nilipenda hiyo vanity.
Vanity. Aha.
Unaona iko na message, hata mtu anaona tu kabisa kila kitu ni vanity. Unaona ni kitu tu kabisa ina uzito. Vitu kama vile ndo tunataka. Na mimi tena nimpongeze Daddy Owen. Sasa umekomaa, si kijana tena, kesho utakuwa baba.
Ehe.
Unaona ukiwa kijana unakuwa, kuna siku utakuwa mzee. Huwezi kubaki kuwa kijana.
Kweli. Naam.
Daddy Owen amekuwa, Daddy Owen ni mzito sasa. Lazima respect yake sana, na hiyo ngoma ni nzuri, komaa hivyo, endelea hivyo. We love you.
Amen. Sadic, Christina Shusho akikupatia kongole, akwambia umekuwa baba, umekuwa mtu mzito.
Yes.
Daddy Owen aka Papa Fololo aka Le Grand Papa wa Jemu Kulumba.
Eh.
Wewe sasa ni baba.
Wewe ni mzito
Wewe ni mtu mzito and we respect you. Thank you very much.
Kabisa.
kabisa.
Na ni mfano wa kuigwa kwamba vijana wengine waangalie pale umefika ili na wao wajifunze wafike hapo.
Kweli. Naam. Kweli kabisa.
Ukipotea ina maana umepoteza wengine wote wako nyuma yako. So respect Daddy Owen.
Amen. Sadic, swali lolote kwa Christina?
Kidogo kidogo iswe.
Nzito.
Swali light. Of late umekuwa unafanya a couple of singles, so should guys expect an album from your compilation? Your compilation?
Sijui sana lakini maybe.
Maybe inakuja.
Maybe. There is, yes. Maybe. Lakini unajua ni mambo ya Mungu, naweza kusema nianze lakini Ikaenda mpaka.
Na any collab maybe in future with any Kenyan artist?
Actually Daddy Owen alafu na yule wa Kigame.
Ruben
Kigame.
Huyo Ruben Kigame.
Kigame.
Ah, hiyo itaweza kabisa.
We!
Hiyo.
Hiyo collab ya Owen na Kigame baadaye
Yeah, Kigame.
Nzito.
itakuwa nzito
Yes.
Kabisa.
kabisa, sio?
Nashukuru.
Oh, hata tunaomba tu kwa niaba, mimi nataka kuwa dancer katika album. Ama vipi Sadic?
Na mimi nitakuwa photographer.
Tunaomba tu tuweke kwenye hiyo album.
Ni sawa, tutatengeneza kila kitu.
Nikipata hiyo
Hiyo itakuwa ya kitumishi sana kwa lazima watumishi wote wa participate kabisa.
waje ndani, sio? Asante.
Alarm.
Asante.
Yeah.
Itakuwa alarm.
Itakuwa alarm. Kwa hivyo Christina, tunashukuru sana.
Amen, amen.
Tunaomba kwamba Mungu atazidi kukubariki, kubariki mwito wako na mziki wako.
Amen. Amen. Amen.
Tunaupenda sana, tunakupenda sana.
Amen.
God bless you, sio?
Nashukuru.
Kwa hivyo tunaenda tunang'ara, sio?
Amen, amen.
Mimi nimeng'ara kwa sababu ya Yesu, Geraldine ameng'ara kwa sababu ya Yesu, na Alam tumeng'ara kwa sababu ya Yesu, sio?
Sawa sawa. Yenyewe naona. Yes.
Amen. Kwa hivyo tunaenda ning'are.
Amen.
Na kumbuka tafadhali, afternoon kuanzia saa 8:30 tunakutana Sita Mbadi Road, tuabudu pamoja, tuimbe pamoja, sio?
Kabisa.